Kipi ambacho umekiona kwenye tamasha la leo?
Kimsingi tumeenjoy, timu ilikuwa imecheza vizuri kwa kiwango kikubwa, inaridhisha. Tumepata nafasi za kutosha, ila ndio hivyo hatujazitumia, lakini inshallah yote ni sehemu ya matokeo ya mchezo. Tunashukuru, tunajipanga na gemu ijayo, lakini kiujumla kikosi changu kiko vizuri. I'm proud of, no problem. Simba nguvu moja.
Kile ambacho umekitarajia pengine leo umekiona?
Ya hakika nilichokitarajia ni chemistry ya wachezaji, kwa sababu ukiangalia asilimia 90 wote ni wageni, kwa hiyo wameweza kuonana, wamecheza vizuri ipasavyo, isipokuwa ni makosa madogo madogo ambayo naamini kochi mwenyewe atayafanyia kazi.
Pengine kupoteza hii siku ya Simba Day kwako inaashiria nini?
Ya kimsingi kupoteza hakikuwa kipaumbele chetu, lakini kulingana na vile mchezo unakuwa na namna ya matokeo matatu, hakuna namna, tumekubali kwa sababu hata kama tungeshinda lazima hatua zingine za kimfumo za kutengeneza timu yetu zilipaswa kuendelea.
Pengine ni mchezaji gani mgeni ambaye amekuvutia leo?
Dumbia na fly movement zake ni mchezaji mkubwa, ukiachilia mbali kwa namna ambavyo usajili wake ulivyotikisa na umaarufu wake, anacheza vizuri. Wapo wengi tu, kimsingi wote timu nzima ya Simba wanacheza vizuri wote, tunashukuru.
Performance leo haikuwa sehemu ya matarajio yenu, lakini kuna dabi mbele yenu ya Ngao ya Jamii, pengine unatarajia nini siku ya Ngao ya Jamii?
Tunatarajia pia mchezo utakuwa mgumu kama wa leo, kwa sababu hata wapinzani wetu tulitegemea labda washukulie kwamba ni sherehe, lakini userious ulikuwa ni mwingi zaidi. Ndio hivyo, tunashukuru. Kwao tunajipanga na ile ijayo. Kwao naamini tunaona hata kikosi chenyewe kiliroteti, kwao ijayo hatutokuwa tuna roteti kama kuchukulia hizo kama game ya leo.
Kwa pengine Polisi wameharibu sherehe leo.
Sio sana kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Tulitarajia matokeo matatu kwa maana ya sisi kuwa washindi, kupata sare, lakini pia halikadhalika kupoteza kama nilivyosema haikuwa kipaumbele.